BMP TV Professional Update.
Habari ya minda, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi Bila Pengo Olua na kuletea taarifa kamili kwa muda, utusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu zenye uhakika na zenye kuaminika zaidi. Na huu ni muktasari wa habari. DRC. Ituri yapumua amani chini ya uongozi wa Lieutenant Jenerali John Luboya Nkashama na vikosi vipya vya FARDC Tiger. Wananchi na jumuiya ya kimataifa wamesifu hatua hizo, ingawa wachambuzi wanatahadharisha kuwa changamoto kubwa na hatari mpya bado zipo mbele. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Ituri. Mkoa wa Ituri umeanza kushuhudia mwanga wa matumaini kutokana na juhudi za kijeshi na kisiasa zinazotekelezwa chini ya Lieutenant General John Luboya Nkashama. Wananchi wamesifu kuimarisha kwa usalama kupitia vikosi vipya vya FARDC Tiger, na jumuiya ya kimataifa pia imetoa pongezi zake. Hata hivyo, wachambuzi wa ndani na wa kimataifa wanatahadharisha kuwa changamoto kubwa na hatari mpya zinaweza kutishia mafanikio haya iwapo hatua za sasa hazitadumishwa. Mabadiliko yanayoonekana. Wakazi wa Bunia na maeneo mengine ya Ituri wanasema wameanza kushuhudia doria za mara kwa mara, vituo vipya vya ukaguzi na kurejea taratibu kwa baadhi ya familia zilizokuwa zimeyakimbia makazi yao. Hali hii inawapa matumaini mapya ya kwamba amani inaweza kudumu ikiwa hatua zilizowekwa zitaendelea. Mtazamo wa wananchi. Wananchi wengi wa Ituri wameelezea hisia za shukrani kwa juhudi za gavana wa kijeshi Lieutenant Jenerali Luboya, wakimtaja kama kiongozi anayejitoa kwa dhati. Tunahisi tofauti kubwa, amani inaanza kurejea na tunamwona serikali kuwa karibu nasi, alisema mkazi mmoja wa Jugu. Wengine wameeleza kuwa wanahitaji sio tu amani ya kijeshi bali pia huduma za kijamii kama shule, hospitali na barabara ili kurejesha maisha yao kikamilifu. Maoni ya wachambuzi wa ndani. Kwa wachambuzi wa siasa na usalama, hatua ya kuunda vikosi vya Tiger ni ishara ya mkakati mpya wa serikali wa kuimarisha mamlaka ya dola. Wanaeleza kwamba kwa miaka mingi changamoto za Ituri ziliendelea kutokana na mapungufu ya kijeshi, upungufu wa vifaa na mgawanyiko wa kijamii. Hata hivyo, sasa serikali inajipanga kuhakikisha kwamba hali hiyo inabadilika. Wachambuzi hao wanasisitiza pia kwamba amani ya kudumu itapatikana pale ambapo hatua za kijeshi zitaambatana na maridhiano ya kijamii, mazungumzo ya kikabila na ufumbuzi wa migogoro ya ardhi. Mtazamo wa kimataifa. Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO umekaribisha hatua za kuimarisha kwa usalama katika Ituri, ingawa MONUSCO ipo katika mpango wa kupunguza vikosi vyake nchini. Imeeleza kuwa iko tayari kushirikiana na serikali ya DRC kuhakikisha kwamba juhudi hizi zinazaa matunda. Katika taarifa ya hivi karibuni, msemaji wa MONUSCO alieleza kwamba kuona wananchi wakianza kurejea katika vijiji vyao ni dalili ya matumaini na lazima hatua hizi zipewe ulinzi wa muda mrefu. Umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika nao umepongeza hatua hizi ukisema kuwa juhudi za Luteni Jenerali Luboya ni mfano wa uongozi shupavu barani. Imeeleza kwamba amani mashariki mwa Kongo ni muhimu kwa uthabiti wa kanda ya maziwa makuu. Hata hivyo, umoja huo umeitaka serikali ya Kinshasa kushirikiana na nchi jirani ili kuhakikisha kwamba makundi yenye silaha hayapati msaada kutoka mipakani. Jumuiya ya kimataifa. Mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu kama Amnesty International na Human Rights Watch wamepongeza hatua za kurejesha usalama, lakini yamekumbusha umuhimu wa kuheshimu haki za raia. Mashirika haya yameonya kwamba operesheni za kijeshi lazima ziendane na misingi ya sheria za kimataifa ili kuepusha ukiukwaji wa haki za binadamu. Vilevile, mashirika ya misaada ya binadamu yameeleza matumaini yao kwamba hali itarahisisha kazi ya kuwasaidia wakimbizi wa ndani kwa kuwapatia chakula, malazi na huduma za afya. Nchi washirika wa DRC ikiwemo Marekani, Ufaransa na Ubelgiji pia zimetangaza utayari wa kusaidia katika nyanza za kijeshi na kijamii. Marekani kupitia ubalozi wake Kinshasa imesisitiza kwamba hatua mpya za usalama lazima ziambatane na sera za maendeleo ili wananchi wa Ituri waone tofauti inayoshikika. Ufaransa nayo imeeleza kwamba itaendelea kusaidia DRC kupitia misaada ya kijamii na kiuchumi. Hatari ya kurejea kwa makundi yenye silaha. Ituri kwa muda huu mrefu imekuwa uwanja wa makundi yenye silaha yaliyoenea kama vile Codeco na mengineyo madogo madogo yenye asili ya kikabila. Ingawa operesheni za FARDC zimeleta mapunguzo ya mashambulizi, wachambuzi wanasema makundi haya bado hayajafutwa kabisa. Wanaweza kurejea na mbinu mpya kwa msaada wa rasilimali au wapiganaji wapya, hasa ikawa jeshi halitadumisha presha ya kijeshi na kijasusi. Hatari kubwa zaidi ni kwamba mashambulizi ya ghafla yanaweza kuibuka upya, yakirudisha hofu kwa raia. Aidha, baadhi ya makundi yanayoweza kujipanga upya kupitia mipaka inayotiririka, hususan kuelekea Uganda au Sudan Kusini. Hatari ya migogoro ya kikabila na kijamii. Historia ya Ituri imekuwa ikisongwa na mvutano wa kikabila kati ya jamii mbalimbali. Migogoro hii mara nyingi imekuwa chanzo cha uundaji wa makundi ya wanamgambo. Wachambuzi wanaonya kwamba bila suluhu ya msingi ya kijamii na kiuchumi, hata kama makundi ya silaha yamesambaratishwa, migogoro ya kikabila inaweza kufufuka tena. Hatari ipo kwamba vikosi vya kijeshi vitatazamwa kama vinavyosaidia upande mmoja wa jamii dhidi ya nyingine, jambo ambalo linaweza kuzua lawama na kuchochea vurugu mpya. Viongozi wa kijamii wanasisitiza haja ya mazungumzo ya maridhiano ili kupunguza chuki zilizojengwa kwa miongo kadhaa. Hatari ya kiuchumi na kijamii. Uchumi wa Ituri kwa sehemu kubwa unategemea rasilimali za ardhi, hasa dhahabu na misitu. Migogoro ya rasilimali imekuwa chanzo kikuu cha mapigano. Hatari kuu ni makundi yenye silaha yakivurugwa yanaweza kubadili mbinu na kuendelea kufaidika kupitia biashara haramu ya madini. Wananchi wasipoona maendeleo ya kijamii haraka, shule, barabara, afya, wanaweza kukosa imani na serikali na baadhi yao wakaamua kujiunga na makundi yenye silaha kwa tamaa au kwa kukata tamaa. Hali ya umaskini inaweza kuendelea kuwa chanzo cha vurugu iwapo mipango ya maendeleo haitaimarishwa sambamba na hatua za kijeshi. Hatua ya kushindwa kwa msaada wa kimataifa. Jumuiya ya kimataifa imesifu hatua za sasa, lakini msaada wake unaweza kupungua. MONUSCO inatarajia kuondoa askari wake hatua kwa hatua. Hatari ni kwamba kuondoka huku kunaweza kuacha pengo la kiusalama ambalo FARDC pekee inaweza kushindwa kulijaza kikamilifu. Wafadhili wa kigeni kama Marekani na Umoja wa Ulaya wanaweza kupunguza msaada wao ikiwa hawataona mageuzi ya dhati katika sekta ya usalama na uwajibikaji wa serikali. Mashirika ya misaada ya kibinadamu yanaweza kushindwa kufikia maeneo ya mashinani ikiwa hali ya usalama itayumba tena. Hatari ya mvutano wa kikanda. Mashariki mwa DRC si tatizo la ndani pekee, bali pia ni la kikanda. Baadhi ya makundi yenye silaha yana uhusiano wa karibu na mitandao ya kijeshi au kisiasa kutoka nchi jirani. Hatari ni kwamba migogoro ya Ituri inaweza kugeuka kuwa sehemu ya mvutano wa kikanda kati ya DRC na baadhi ya majirani zake. Kanda ya Maziwa Makuu kwa sasa iko katika mivutano ya mara kwa mara kuhusu masuala ya mipaka, wakimbizi na udhibiti wa rasilimali. Wachambuzi wanasema iwapo Ituri haitadhibitiwa vizuri, inaweza kuwa uwanja wa kushindania nguvu za kikanda. Hatari ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Wakati vikosi vya kijeshi vikiimarisha operesheni zao, mashirika ya haki za binadamu yanaonya kwamba ukiukwaji wa haki unaweza kujitokeza. Hatari ni kwamba operesheni za kijeshi zikifanywa bila nidhamu zinaweza kuwalenga raia wasio na hatia. Tukio dogo la ukiukwaji linaweza kuharibu uhusiano wa kijeshi, uhusiano wa kijamii na kuwafanya wananchi kupoteza imani na serikali. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa na mashirika ya haki za binadamu Inaweza kuanza kushinikiza vikwazo au kukosa serikali ya DRC iwapo matukio haya yataendelea. Hatari ya kisiasa ndani ya DRC. Kwa kuwa operesheni hizi zinaendeshwa chini ya dira ya Rais Felix Tshisekedi, mafanikio yake yanaweza kutumika kama kadi ya kisiasa kuelekea uchaguzi au mjadala wa kitaifa. Hatari ni kwamba upinzani wa kisiasa unaweza kuanza kutafsiri operesheni hizi kama nyenzo ya kujipatia
Umaarufu na hivyo kuzua mijadala mikali. Ikiwa operesheni hazitazaa matokeo ya haraka, wapinzani wanaweza kutumia hali hiyo kama hoja ya kushutumu serikali kwamba imeshindwa kuimarisha mashariki. Kwa ujumla, hatua za sasa za kuimarisha amani Ituri zimepigiwa makofi na wananchi na pia jumuiya ya kimataifa, lakini wachambuzi wanasema safari bado ni ndefu. Hatari za kurejea kwa makundi ya waasi, migogoro ya kikabila, ukosefu wa maendeleo ya kijamii, kudorora kwa msaada wa kimataifa, mvutano wa kikanda, ukiukwaji wa haki za binadamu na siasa za ndani, vyote hivi vinaweza kuvuruga mafanikio yaliyopatikana. Kwa hivyo, changamoto kubwa kwa serikali ya Kinshasa, jeshi la FARDC na viongozi wa kijamii ni kuhakikisha kwamba hatua za sasa hazibaki za muda mfupi, bali zinajengwa juu ya msingi wa amani ya kudumu, mshikamano wa kitaifa na maendeleo ya kijamii. Na hivi ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu yote ya kidijitali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua.
BMP TV Professional Update.